Naitwa John Bocco kutoka huduma kwa wateja. Tafadhali naongea na nani kutoka wapi?
John Bocco.
Yeah.
Kwani umeacha kucheza mpira sasa hivi umekuwa mhudumu?
Hapana, sio John Bocco mchezaji wa mpira, ni mtoa huduma kutoka huduma kwa wateja. Tafadhali naomba nikuhudumie.
Sasa unipi ongea, unanyosha maneno. Unikisema John Bocco watu tunajua mchezaji wa mpira. Umeona?
Hapana, sio John Bocco. Tafadhali ndugu mteja, naomba nikuhudumie.
Mimi nilikawa na shida, lakini shida yangu nilikataka niongee na mtoto wa kike.
Tafadhali ndugu mteja, kama una tatizo jingine hapa hatutoi huduma za kuongea na watoto wa kike tafadhali.
Mbona kule Mtwara nilifika Mtwara kule kuna msela wangu alikapiga simu hivi hivi huduma kwa wateja kapokea mtoto wa kike. Sasa unikisema hakuna mtoto wa kike hapa.
Ndugu mteja, hapa kuna mtoto wa kike, naomba nikuhudumie, labda kama una tatizo jingine.
Kwani wewe ngumu kuelewa? Nakwambia shida ni angalia mtoto wa, kwani hapo hakuna mtoto wa kike?
Tafadhali ndugu mteja, hivi una akili sawa sawa?
Unaona dharau nikileta. Mimi unatoa akili. Acha dharau nnumbu wangu, acha dharau nnumbu wangu ya maisha tu. Wewe watoto wapo.
Sio dharau, sisi hapa tunatoa huduma kwa wateja, huduma za mawasiliano, sio huduma za kuunganishia watu watoto wa kike. Tafadhali ndugu mteja, kama una tatizo jingine, naomba nikuhudumie.
Basi sawa, bana itakuwa basi ameniongopea msela wangu. Haya bwana.
Basi tafadhali, kama una tatizo jingine.
Kata simu ndugu mteja, ndugu mteja, nini kata simu baba? Ah.